Julia akatoka nje ya chumba. Hatua zake zilikuwa nzito lakini thabiti. Aliporudi ndani, simu ikatetemeka tena. Safari hii ulikuwa ujumbe wa picha. Ilikuwa picha ya mtoto mdogo, labda wa miaka 7 au 8, amelala kwenye kitanda cha hospitali. Macho yake yalikuwa wazi, yamejaa hofu. Mkono wake ulikuwa umefungwa kwa mkanda wa upasuaji. Chini ya picha palikuwa na maandishi mafupi lakini makali. Upasuaji unaanza saa 6 usiku. Mtoto huyu anaishi kwa sababu yako. Moyo wa Julia ukapiga kwa nguvu kana kwamba unataka kupasuka. Alitambua mara moja. Huu haukuwa mchezo wa Igoba. Hii ilikuwa mitandao ile ile aliyotaja, wale waliotumia hospitali kama soko la damu. Julia alijaribu kuwasiliana na uongozi wa hospitali, lakini mfumo wa mawasiliano ulikuwa umekatika ghafla.